Habari yako?
Salama kabisa.
Poleni kwanza kwa kupoteza mchezo wa leo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru kikubwa tumetoka salama, ndio kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mchezo leo ulionekana na ushindani mkubwa na pia ulikuwa mzuri sana. Kitu gani ambacho umekiona katika mchezo wa leo?
Katika mchezo wa leo nilichokiona kitu kikubwa, unajua sisi timu yetu iko daraja ya kwanza, lakini sio timu ya daraja ya kwanza. Ni kama timu ya ligi kuu. Tunasubiri tu muda ufike tuweze kufika pale ambapo tulikuwa tunapahitaji ili tuweze kuonesha kile ambacho tulikuwa nacho. Lakini all in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumecheza mchezo mzuri, lakini ndo kama hivyo tunajua tu kwa hii ni part ya moja ya mazoezi. Mwalimu alikuwa anajaribu kuangalia timu yake, tumecheza mechi juzi tumeshinda, kwa hiyo leo alikuwa anajaribu katika wachezaji wake kuangalia mazoezi. Na leo tumefanya kama part ya mazoezi. Kwa hiyo vile tumecheza kipindi cha kwanza timu ya kwanza, kipindi cha pili timu ya pili, ndio kama vile mnavyoona vitokea, lakini kitu kikubwa mwalimu ameona kitu gani ambacho alikuwa anakitarajia kukiona.
Ndio.
Yeah.
Kiwango kilichoonyeshwa leo ni kiwango kikubwa sana ambacho watu wanategemea waje kukiona hadi kipindi mkiingia ligi kuu, ama vipi?
Mimi naweza nikasema kwamba kitu cha kwanza kwamba mashabiki wetu wa DTB pia wapenzi wa soka watarajie makubwa sana. Mimi nadhani hapa bado watarajie makubwa kabisa tukiingia kwenye ligi kuu. Kutakuwa na ushindani mkubwa sana. Yeah.
Unavyoiona ligi ya sasa hivi inavyoendelea na nyinyi labda mnapoja kuingia katika ligi, kitu gani ambacho unatamani kiongezeke zaidi hata msimu ujao kije kuwa sehemu ya njia nzuri katika timu zote?
Kitu kikubwa kwanza cha kwanza tunawashukuru Azam TV kwa sababu wamekuja kuifanya ligi imekuja kuwa bora zaidi. Umeona ligi imekuwa bora, ligi imekuwa ambacho tulikuwa tukiomba kwamba yani ingepatikana kwamba hata wadhamini wengine waweze kushiriki timu nyingine ambazo zisizojiweza vile, kama labda tuchukulie kwamba Namungo kidogo wako strong, japokuwa walikuwa wategemea sana ile hela, japokuwa walipopata ile Azam kidogo imekuja kwa boost zaidi, wamekuwa bora zaidi. Kwa hiyo wategemee watokee wadhamini wengine ili waweze kuleta ushindani zaidi ili ligi yetu iwe bora zaidi. Naamini kabisa ligi yetu msimu wa miaka hii miwili imekuwa bora kwa sababu unaangalia wachezaji wengi mataifa magharibi kucheza ligi kuu ya Tanzania, na maana ligi yetu ishakuwa bora. Kwa hiyo mimi naamini wakitokea wadhamini wengine wakaongeza nguvu, naamini itakuwa bora zaidi ya hapa. Yeah.
Labda umeangalia mchezo vizuri kabisa. Je, ukipewa nafasi ya leo kushauri uongozi labda wa Azam Football Club, ungependa kuambia nini siku ya leo?
Cha kwanza mimi naona kitu kikubwa ambacho nilikuwa naweza kuwashauri uongozi wa Azam kwamba wampe muda mwalimu. Naona yani kwanza ni mwalimu ambaye napenda falsafa yake. Yeah, na timu usimuona Azam imebadilisha tangia amechukua yeye. Azam ni timu ambayo imebadilika. Kwa na kitu kikubwa kwanza mwalimu anatakiwa kukaa na timu. Kwa cha Arsenal ingekuwa watu wa kubadilisha badilisha walimu sana wangemtimua, lakini sasa hivi umeona timu ishaanza ile chemistry yao imeshaanza kukaa sehemu nzuri. Kwa hiyo ndio kitu kama hivyo. Nao Azam kumvumilia mwalimu anaweza kaja kufanya maajabu.
Tukamalizie swali la mwisho, kiwango kilichoonyeshwa na DTB kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri sana na mpaka kipindi cha pili, lakini unahisi ni nafasi gani ambayo Azam waliweza kuitengeneza wakaipata mpaka kuweza kutengeneza matokeo siku ya leo?
Unajua mpira, mchezo wa makosa. Mimi naamini tumecheza wote vizuri, lakini Azam wao wametengeneza nafasi moja ambayo sisi tumefanya mistake ndio umetumia hiyo. Kikosi kilikuwa kizuri na kipindi cha sasa hivi unajua vijana wengi wamekuwa hapa. Na sasa hivi nimechofurahi kitu kimoja kwamba vijana wengi ambao walikuwa wanacheza nje, walikuwa hawaonekani, lakini na sasa hivi wameonekana. Kwa hiyo wamekuja kuonyesha kwamba wao pia wapo katika nchi, wanataka kuipigania taifa lao. Kwa hiyo tuwape muda na wao, mwalimu kama hivyo mwenyewe alivyowaita alikitimia kwamba awape muda ili waweze kuja kufanya vizuri zaidi. Naona kabisa future nzuri ya national team, ila tunaomba chama cha mpira, tunaomba serikali waongeze kwamba hizi academy za vijana, tukipata vijana hata 30 20 tukiwapeleka katika mataifa makubwa kwenye academy zao, tutakuwa na timu ya taifa nzuri. Yeah, hivyo.